Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kuwajibu mashabiki wale ambao wanazungumza kila siku juu ya mahusiano yake yeye na bwana mkubwa Diamond Platnumz na kusema kwamba wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza trending ili waweze kufuatilia kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba kwenye industry ya muziki bana kama vile wameanza kupotea hivi. Sasa siku ya jana bwana, kuna moja interview ambayo amefanya mwanadada Zuchu, lakini vile vile baada ya hiyo interview kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Zuchu bana unajulikana kwa jina la Snapchat, aliweka wazi kusema ya kwamba sababu ambayo inapelekea au yeye kuwajibu au mashabiki juu ya mahusiano yake yeye na Diamond na kusema kwamba Diamond Platnumz na yeye basi wao ndo wanajua ni wapenzi au sio wapenzi, kwa sababu wamekuwa wakizungumzwa sana juu ya swala zima la mahusiano yao, kwa maana kwamba amechoka kusikia kila siku akiwa anazungumziwa juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na yeye, kwa maana kwamba kiukweli hili ambalo linaendelea kwa upande wao linatakiwa baadhi ya mashabiki wawapumzishe, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wakilizungumza hili swala la mahusiano yao kila siku bila kuchoka, na ni kitu ambacho kinamshangaza sana yeye bidada Zuchu. Amesema ya kwamba ukweli wa mahusiano ya Diamond na yeye wanaofahamu wao, kwa maana kwamba wao ndo wanajua ukweli kama wao ni wapenzi au wanatafuta trending. Hawa mashabiki wamekuwa ni watu tu ambao wakizungumza kitu ambacho hawakifahamu, lakini ukweli halisi wa hili tunalifahamu sisi wenyewe. Wamekuwa ni watu ambao wakihusisha hadi wazazi wetu katika swala zima la mahusiano, kwa maana kwamba wakiwa wakimhusisha mamake na Diamond kusema kwamba ananichukia mimi, lakini vile vile baadhi ya mashabiki wengine wakiwa wanasema kwamba wanamhusisha mamangu Bibi Khadija Omar Kopa katika swala zima la mahusiano yangu, kusema kwamba yeye hataki sijui mimi niwe na Diamond. Sasa mimi ni mtu mzima na swala la mahusiano ni swala langu mimi personal. Endapo kama naamua kuwa na mwanaume ambaye namtaka mimi, hakuna mtu yote ambaye anaweza kunizuia mimi katika swala zima la mahusiano, even if ni mamangu mzazi. Sasa hebu watupumzishe basi, kwa sababu wamekuwa wakituzungumzia kila siku, wanashindwa hata kuelewa kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana kwamba wangestick katika swala zima la mfungo wa Ramadhani ili kuweza kupunguza madhambi ambayo walikuwa nayo kuliko kuendelea kufuatilia swala la mahusiano yetu kila siku kwa mitandao ya kijamii. Sasa endapo kama Diamond Platnumz akaachana na mimi, wao watapata faida gani? Au kama Diamond Platnumz anaendelea kuwa na mimi katika mahusiano, wao watapata faida gani pia? Kwa hiyo ni vema tu wangekaa kustick katika swala zima la kufuatilia mambo yao kuliko kuendelea kustick kufuatilia mambo ambayo hayawahusu, kwa maana kwamba wamekuwa wakitengeneza mazingira ambayo kila siku ya kutuzungumzia sisi kwa mitandao ya kijamii katika swala zima la kutuchafua, kuonekana kwamba sisi kama vile tunatafuta trending kwa upande wao, lakini ukweli ni kwamba swala la mahusiano yetu mimi na Diamond tunafahamu sisi wenyewe na hatumlazimishi mtu kutukubali au kuamini kile ambacho sisi tunaendelea nacho. Ukiona kwamba unaweza kufuatilia mahusiano yetu basi ruksa kuyafuatilia, lakini ukiona kwamba mahusiano yetu yamekushinda basi ni bora ufanye mambo mengine kuliko kuendelea kutufuatilia sisi, kwa sababu nachoka kila siku ya mitandao ya kijamii kupokea maneno ambayo akiwa yananiumiza, wengine akisema ya kwamba mimi naonekana kwamba kama najikomba komba kwa Diamond, mimi sijui najipendekeza kwa Diamond. Ifahamike ya kwamba mimi na Diamond siri zetu katika swala zima la mahusiano tunazifahamu sisi wenyewe. Nyinyi wafuatiliaji wetu mbaki tu kututazama, lakini ukweli halisi wa maisha yetu tunaojua sisi wenyewe. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza bidada Zuchu katika moja interview ambayo amefanya, lakini vile vile kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameamua kuweka wazi kitu cha namna hiyo. Lakini ifahamike kwamba mwanadada Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram sasa hivi kidogo kama vile ameupumzisha hivi, na hii ni kutokana na kufuta posti zote kwa madai ya kwamba yupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana kwamba yupo katika funga. Kwa maana Instagram bana imekuwa ni mtandao ambao kama vile wa kukaa mbali sana na Mungu, na hii ni kutokana na mambo mengi ambayo yanazungumzwa kwenye Instagram yamekuwa kama vile ya uongo hivi, kutokana na yeye kuona kwamba bora akae mbali na huo mtandao ili kutokujihusisha nayo mambo, kwa maana kwamba ni bora mrudie Mungu wake. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Snapchat yake ameamua kuweka wazi na kuwajibu mashabiki ambao wanazungumza swala la mahusiano yake na Diamond kila siku, na kusema kwamba swala la mahusiano na Diamond ni swala personal ambalo wanalifahamu wao wenyewe, hata kama watu wanahisi kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa wakidanganya kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba wana mahusiano wakati kumbe hawana mahusiano. Ni swala ambalo wao wanalifahamu na wala hawamforce mtu kufuatilia mahusiano yao. Endapo kama mtu ataona kwamba anaweza kufuatilia mahusiano ya Diamond na Zuchu basi ni ruhusa, lakini endapo kama ataona kwamba ni ngumu kufuatilia mahusiano yao basi pia naye anaruhusiwa tu aache, kwa sababu amechoka kuzungumzwa kila siku kwa mitandao ya kijamii, tena kuzungumzwa vibaya, kuonekana kwamba yeye kama vile anajikomba komba. Lakini mbaya zaidi imeonekana kwamba ukiachana naye kujikomba komba kwa Diamond, imeonekana kwamba hata mama yake pia anakuwa anahusishwa katika swala zima la mahusiano yake na Diamond, kuonekana kwamba kama vile anaingilia sana mahusiano Ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa ni jambo ambalo Zuchu ameweka wazi kwa jibu mashabiki kuambia kwamba ni bora afanye mambo yao kuliko kufuatilia penzi lake na bwana mkubwa Diamond Platnumz ambalo limekuwa na mbilinge mbilinge nyingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bana. Kumbuka kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz wiki kadhaa ambazo zimepita alizungumza kusema kwamba baada ya mwezi mtukufu Ramadhani atafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Regardless watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi kusema kwamba Diamond sio mwanaume wa kuoa mwanamke kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akiwachezea tu wanawake wanapokuwa wamemdhalia basi huwa anaachana nao. Hii ni kutokana na superstar pamoja na jina alilokuwa nalo, lakini vile vile pesa ambazo anamiliki ndio zinamfanya kuwa na jeuri kuweza kuwachezea tu wanawake. Kwa haya maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki baada ya Diamond Platnumz kuzungumza kusema kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu, baadhi ya mashabiki kuonekana kwamba kama vile hawaamini hivi endapo kama Diamond Platnumz ataweza kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Badala yake watu wanahisi kwamba huenda hizi ni trending tu ambazo zimezoeleka na familia nzima ya Wasafi kuzitengeneza ili wao kujipatia umaarufu, kwa sababu ni watu ambao wameweza sana kuicheza na mitandao mbalimbali ya kijamii, especially bwana mkubwa Diamond Platnumz ameweza sana kuiteka mitandao ya kijamii na kuweza kufanya mambo ambayo yeye anataka ili kuweza wale followers ambao wanamfuatilia kufuatilia kile ambacho anakifanya. Bwana, ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mtazamaji wangu wa media kwamba bidada Zuchu ameamua kuwatolea uvivu baadhi ya mashabiki ambao wanazungumza juu ya mahusiano yake na kusema kwamba mahusiano yake yeye na Diamond hayahusu, kwa maana kwamba ni bora afanye mambo mengine katika swala zima la kuangalia funga zao mwezi mtukufu Ramadhani kuliko kufuatilia mahusiano yake yeye na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba hawataweza kupata faida wala hasara yoyote kutokana na mahusiano yao, kwa maana kwamba haiwahusu endapo kama wana mahusiano au hata kama hawana mahusiano. Kwa namna moja au nyingine, wao kama mashabiki hakuna watakachokipata endapo kama Zuchu na Diamond wakiwa sio wapenzi, na hata kama Zuchu na Diamond wakiwa ni wapenzi hakuna wao watakachokipata. Kwa hiyo hilo ni jibu ambalo amewajibu mashabiki mwanadada Zuchu juu ya hiki ambacho kinaendelea kuonesha kwamba amechoshwa na maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya yeye kuonekana kwamba kama anajikomba komba hivi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba Diamond amekuwa hamtaki mwanadada Zuchu kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unasema kwamba hiki ambacho tumezungumza bidada Zuchu kwa jibu baadhi ya mashabiki, unaona kwamba mashabiki watakichukuliaje, kwa maana kwamba watakichukulia kwa namna ambavyo mwanadada Zuchu amezungumza katika swala zima la kukasirika, au watachukulia tu kwa maana kwamba amekuwa kama vile ametengeneza mazingira ya kukasirika ili kumake attention katika swala zima la kuendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kila ambacho anazungumza superstar especially kama Zuchu bana lazima akitrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo huenda ikawa labda mwanadada Zuchu ameamua tu kupita na huu upepo katika swala zima la kuzungumza swala kama hili ili aweze kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Drop your comment hapo chini, tukutane next video. I hope mmeenjoy mara tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo zingine kazi ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media. Kwa tunakuomba mpenzi wa Bio Media ni kwamba ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu bonyeza neno andika subscribe, pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo tumefikia Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.